Mambo mawili na nitaongea zaidi kwenye masuala ya elimu, hasa ikizingatiwa kwamba mimi ni waziri kivuli wa elimu. Niseme tu wote tunajua kwamba sasa hivi sera ya elimu ni elimu bure. Lakini kwenye hili sakata la korosho, hasa ile mikoa ya kusini, walitegemea 100% wanapata fedha zao kwa ajili ya kupeleka watoto wao shule kutoka kwenye korosho. Lakini kwa taarifa tulizonazo, watoto wengi sana hasa wanaoenda form 1 wameshindwa kwenda shule kwa sababu wazazi bado hawajapewa fedha. Sasa hii ina madhara makubwa sana. Pamoja na kwamba tunajua mfumo wetu wa elimu ni mbovu, lakini tulitegemea kwamba walau mtoto akienda shule, hata kama mfumo ni mbovu namna gani, lakini atatoka na kitu, sio sawa na kama anabaki nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni athari mojawapo. Lakini kwa upande wa kina mama, tunajua kwamba wakina mama wengi wako kwenye shughuli za vikoba na walitegemea sana kupata mikopo. Lakini kutokana na swala hili la korosho, tunaona hawa kina mama sasa ambao walishachukua mikopo na walikuwa wanategemea kurejesha mikopo kutokana na fedha hizi za korosho. Manake ni kwamba wamama hawa au wakina mama hawa watakuja kuuziwa vitu vyao, na kwa maana hiyo watarudi kuwa maskini. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba ni muhimu sana sasa serikali ione hizi athari ambazo kwa kiasi kikubwa sana zinaenda kuathiri familia mbalimbali na kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo wafanye haraka iwezekanavyo waweze kuwalipa kama ambavyo wameahidi. Lakini sisi kama chama tulisema toka rais alivyotoa ile statement kwamba serikali itanunua korosho zote, tulilipinga kwa sababu tulijua sio kazi ya serikali kufanya biashara. Na pili tulisema kwamba hata kama serikali itanunua, lakini tuna mazao mengine mengi sana. Kwa hiyo hii ilikuwa kwa kweli ni mgogoro, na tunaona sasa yale tuliokuwa tunayasema sasa yamekuwa ya kweli, kwa sababu duniani kote serikali haifanyi biashara. Biashara zinafanywa na wafanya biashara, kwa sababu wafanya biashara wanajua masoko yako wapi. Leo sasa tunaambiwa kwamba korosho zile zinarejeshwa wakati tayari thamani yake imeshashuka kwa kiasi kikubwa. Na tunajua korosho kama ambavyo mahindi zikishafubaa, zikishapata fungus, maana yake haziwezi kununuliwa. Na korosho kama mnavyojua, kama alivyosema Mwambe vizuri sana, ilikuwa inaingizia fedha nyingi za kigeni. Ndio zao pekee lililokuwa la kwanza kuingiza fedha za kigeni. Kwa hiyo tutaendelea kupata matatizo makubwa kwa sababu tu ya masuala ya kisiasa, kwamba Mheshimiwa Rais amesema na lazima litekelezwe. Lakini sisi kama chama mbadala cha upinzani tulilisemea hili toka mapema, tumepiga kelele, lakini kama mnavyojua wengi wape ndani ya bunge tuko wachache, kila kinachopitishwa kinakuwa ndio ndio, hata kama wanaona kabisa hii ina athari kubwa kwa wananchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kimsingi serikali ilichopaswa kufanya ilikuwa ni kutoa ruzuku ya shilingi 600 kwa kila kilo, ambapo wangetoa takriban shilingi bilioni 132. Leo tunazungumzia hasara ya karibu trilioni 1. Kwa hiyo ndugu zangu, haya maamuzi ambayo hayana tija ndio yanapelekea taifa letu kupata hasara kubwa. Nawashukuruni sana, karibuni kwa maswali.